Kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inapeleka maendeleo kwa kuyashikilia kwenye maeneo ya kule ndani ambako wananchi walikuwa hawafikii. Lazima tufike sehemu tutambue mchango mkubwa wa serikali unaofanya katika kuwafikia jamii na Watanzania, na haya ndio maendeleo ambayo tunataka tuyafikie na sisi tunayasimamia. Nasema haya kwa nini? Kwa sababu tuna mradi wa bilioni 26. Wamesaini hapa hawa ndugu zangu. Nimewaambia miradi na time frame hii. Tukikaa mradi wa miezi 8 mpaka miezi 18 hujamaliza, is a disaster. Na kila mradi unapokaa unachelewa ndio unaingia gharama zaidi, haubaki na gharama ile. Believe me, ndio, that's how project functioning is. Sasa nani msimamizi wa ile miradi? Wote, wa mkoa, katibu tawala, mbunge, diwani. Madiwani wako wapi? Sasa diwani, huwezi kuona mradi unafanyika kwako ukawafanya una wenyewe. Wenyewe nani? Mwenyewe wewe. Kabisa. Kabisa. Sasa lazima tujifunze tuwe wakali kwenye hii miradi. Mradi unajulikana, huu mradi una exemption. Wewe unakaa unashindwa kutoa exemption, unakaa kwenye vikao unakaa miezi mitatu. I don't understand. Seriously, no. Unajua tukitaka kusema ukweli lazima tuambizane ukweli. Sasa mkandarasi anakuambia mimi nashindwa. Juzi hapo mkandarasi alikuwa tumekwenda pale Ruhembe, pana daraja, wananchi wa Ruhembe Kilosa kwa wameahidiwa daraja. Wanasema vifaa vilivyoletwa vimekaa bandarini miezi mitatu. Vifaa vinakaaje bandarini miezi mitatu?
Kiwanja cha mua.
TRA ya kwetu, TANROADS ya kwetu, TARURA ya kwetu, Wizara ya Ujenzi ya kwetu, Wizara ya Fedha ya kwetu. Bana, tuna mzigo pale unakwenda, wananchi wa Ruhembe waliahidiwa daraja. Sasa how does it stay for 3 months? Kwenye ukamilifu wa miradi sisi wote ni watu hao wamoja. Lazima tuwe na hali ya kuona kwamba ulazima, kwamba lazima wananchi wetu tumewaahidi miezi 8 wapewe mradi wao ndani ya kipindi cha miezi 8.
Kwa TARURA mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka wa fedha 23/24 serikali imeidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 26.3 kwa ajili ya matengenezo mbalimbali ya barabara. Fedha hizo ziko katika mchanganuo wa fedha za mfuko wa barabara ambazo itakuwa bilioni 8.6, fedha za tozo ambazo itakuwa ni bilioni 12.2, fedha za mfuko wa jimbo zitakuwa ni bilioni 5.5. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika bajeti yetu tumejiwekea malengo muhimu ili kuhakikisha kuwa hizi fedha zinatumika na kuleta matokeo chanya katika maendeleo ya mkoa wetu. Najua mkoa wa Morogoro una changamoto nyingi nyingi hasa za kutofikika. Mkoa ni mkubwa na bahati mbaya au nzuri, ule mgao wa kila mkoa tunapata karibu sawa. Uwe ni mdogo uwe ni mkubwa, mgao tunapata ule ule. Sasa malengo yetu tumejiwekea ni kwamba tuhakikishe tunaunganisha maeneo muhimu ya kukuza uchumi. Tumetarget kwenye kilimo, tumetarget kwenye utalii pamoja na madini. Kwa hizo barabara zihakikishe hizi fedha tunazozipata zinawekeza huko ili kuhakikisha kuwa ujenzi wa barabara zetu unaongeza tija katika sekta hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maeneo mengine ni kuunganisha wilaya na wilaya pamoja na mikoa mbalimbali, kwa sababu mkoa wetu unapakana karibu na mikoa 8. Na lengo kubwa ni kuhakikisha shughuli za kibiashara, afya, elimu zinaweza kufikika kwa urahisi.
Mkuu wa Mkoa, kukushukuru sana kwa kuandaa shughuli hii na kuisimamia kwa makini, na mimi naamini kabisa kwa awamu hii ya kwanza ya mikataba hii 23 na itakayofuata, nimesema wiki ijayo 25, tunaweza kujenga hizi barabara katika kipindi ambacho mvua hazijaanza.
Kwa sababu mkoa huu una mvua nyingi, niwaombe sana wakandarasi wafanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha sehemu kubwa ya kazi imefanyika kabla ya mvua kuanza, ili mvua isiwe kisingizio cha kuchelewesha miradi hii. Bunge lilipokuwa linaanza tulikutana, ulikuja Dodoma tukakutana na wabunge wote, na moja ya mambo tuliyoazimia ndio hili limetekelezwa leo la kuhakikisha miradi hii tunatia sahini katika aina hii ya hafla, sio kwa sababu yote ile, lakini kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pili kuwafanya wananchi wajue miradi inayokuja, lakini tatu sisi wote ambao tunashuhudia jambo hili kuwa na wajibu wa kuisimamia na kuhakikisha inatekelezwa kwa viwango. Na wakandarasi wa Tanzania tufanye kazi hii vizuri kwa viwango na ubora, ili kazi nyingi wapewe wakandarasi wa Tanzania. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba wakandarasi wa Tanzania wenyewe wakipewa kujenga barabara hawafanyi kazi nzuri, lakini wakiajiriwa kama mainjinia kwa makandarasi wa nje wanafanya kazi nzuri. Lazima tubadilike ili taratibu kazi hizo ziende kwa Watanzania na sio kwa Watanzania walioajiriwa kwa wakandarasi wa nje.